Hongera sana kwa mchezo mzuri ambao umeonyesha. Watanzania wameenjoy kuona burudani ya masumbwi original. Pengine siri ni nini hasa ambayo uko nayo?
Mimi siri yangu kwanza nafanya mazoezi sana. Mazoezi mimi ndio msingi wa kila kitu. Nilifanya mazoezi, nimekuja kucheza na mkali wenu fresh. Nashukuru Mungu nimemaliza raundi zote sita. Fresh, nimecheza vizuri pambano na nimemaliza raundi sita.
Pengine ubora wa mkali wenu ulikuwepo wapi?
Mkali wenu ni bondia wa kawaida tu, yani bondia wa kawaida tu. Sema hana ukali sana wala sio mzuri sana, yani wa kawaida tu. Sema mimi hapa kilichonifanya nishindwe kumaliza pambano, maandalizi yangu mimi mwenyewe. Sijafanya maandalizi vizuri. Kwanza sijacheza sparring, sijafanya mazoezi. Nimefanya mazoezi ya kawaida tu, lakini mazoezi ya kupigana pigana ile sijacheza. Kwa hiyo nimeamua kuja kucheza hivyo hivyo kwa mradi nicheze pambano.
Miaka 50 still tuko kwenye boxing, tunawaambia nini Watanzania?
Mimi miaka 50 niko kwenye ngumi sawa. Tanzania nawaambia wapende kuzipenda ngumi na watu wanataka kucheza ngumi wacheze ngumi. Huu ni ngumi, ni mchezo wa kawaida tu kama mpira tu uwanjani. Wala mimi hapa na miaka 50 lakini bado nacheza ngumi, na sasa hivi hapa nikiletewa pambano nacheza, sasa bado niko vizuri.
Wape salamu mabondia kwa kituo kinachofuata.
Mabondia wakawe, mabondia wote Tanzania nzima, mabondia wote Dar es Salaam nzima. Mimi Ambokile Chusa bado nacheza ngumi nikiwa na umri mkubwa na bado naendelea kupigana. Sasa hivi nataka kwenda kufanya mazoezi vizuri. Najua vijana sasa hivi wana nguvu sasa hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe sasa hivi naenda kuongeza nguvu ili nipambane nao vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Pengine uzuri wa mzee ulikuwepo wapi?
Mzee Ambokile Chusa.
Yeah.
Ana gadi nzuri, ana nguvu, ana ngumi kali nzito. Umeona, anajua gadi nzuri. Mimi nikija kupiga pia anatisha. Mzee akifanya hivi anatisha. Kwa hiyo mimi napiga jabu kunaogopa kuingia, huo ndio ukweli kabisa. So ni mzee mzuri, mkongwe, ana experience kubwa. Hivyo tu.
Uliahidi kwamba katika mapambano yako 10 tunatembea na KO. Leo imekuwa ndivyo sivyo, tumetoka tumemaliza kwa pointi. Tunawaambia nini tulioahidi KO?
Maneno kakaangu, maneno tu. Naomba mnisamehe. Mdomo mwingi vitendo, mpumbavu mimi. Naomba mnisamehe wanangu. KO sio masaa yake, KO sio maandazi. Usio unachukua unakula tu.
Zungumza na wadau wako kwa kituo kinachofuata.
Boxing TV, I love you so much. Wadau wangu kinachofuata. Anyone ambaye atakuja, mimi nafanya boxing kama sports, kama mchezo. Sio wasama. Atakiwa kuja yote, hela ikiwekwa, mimi nataka hela. Nitakiweka napigana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Bila kuchoka.
Kwa mbinde lakini tumetoboa leo.
Hii tulimwambia kabisa, alafu mimi sikumuona kumbe ni mjomba, alafu ni mzee kabisa.
Mjomba wapi?
Mjomba yule.
Baba.
Yule babu tufanye babu kabisa. Babu yule tumembalansia kwa sababu tungepiga za chap chap yule pale kwa lazima pale pale. Alichojitetea kwamba ana familia, ana watoto na anasomesha. Na mkali wao akamuelewa kwamba kabidi aende naye hivyo hivyo. Mpe ni mpe. Gusa achia twende kwao.
Gusa.
Mpiga kiafya afya. Yaani gusa achia twende kwa mzee. So unajua zile pa pa, so zile pu pu pu. Hapa ndo tunaenda kuangalia game sasa hapa. Kwa sababu ile pale tulikuwa tunapasha pasha.
Shukrani sana.
Ushaelewa. Kwa hiyo mkali wao tuliahidi kabisa kwamba sisi ni wazee wa kunini wa kukalisha. Wazee wa bu ba bu ba.
Maisha hiyo.
Humu tu.